Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Mtoto aliyejulikana kwa jina la Maria Said Mtengwa mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa Salasala jijini Dar es Salaam, amekatisha uhai wake kwa kujinyonga kikatili wakati akiandaa chakula cha mchana, huku chanzo kikiwa hakijulikani. Tukio hilo lilitokea Agosti 6 mwaka huu, ambapo mtoto huyo alijinyonga kwa kutumia mtandio muda mfupi baada ya kukoroga uji kwa ajili ya kusonga ugali wa chakula cha mchana. Akizungumza na mwandishi wetu wa gazeti la Uwazi, jirani wa marehemu aliomba jina lake lisiandikwe gazetini kwa kuwa sio msemaji wa familia, alifunguka na kusema, siku hiyo marehemu aliamka vizuri tu wakati fanya shughuli zake nje. Mjomba wake alitoka akielekea kazini na marehemu akamtania kwa kumwambia, mbona unaenda kazini ukiwa mchafu wakati Makonda amesema ukienda mjini uwe msafi? Akamwambia atoe nguo zake ili amfulie. Kwa utani ule mjomba wake akarudi ndani huku akicheka, akatoa nguo zake kisha akaondoka kwenda kazini. Pale nyumbani alikuwepo mke wa mjomba wa marehemu ambaye walikuwa wakisaidiana kufua na kuosha vyombo. Baada ya marehemu kumaliza kuosha vyombo, akaingia ndani ili aanze kupika. Akabandika sufuria ya uji wa ugali, lakini ghafla akatoweka akiacha uji ukichemka. Hatukujua alikuwa amekwenda wapi, lakini baada ya kutafuta sana tukamkuta amejinyonga bafuni. Mjumbe akaitwa, akawapigia simu polisi, wakafika na kuchukua mwili kisha kupeleka hospitali ya Mwananyamala. Tukamfanyia pia mazungumzo mzazi wa marehemu, yani mama wa binti Maria, aendaye kwa jina la Rehema Manya, ambaye alisema alipigwa simu na mtoto wa kaka yake ambaye anaishi na marehemu akimwambia aje kwa kuwa mwanae ni mgonjwa.
Pia kwa mjomba wake simu akaitika, akaambia uko wapi? Kama nishapanda daladala ndo nishafika Tiptop hapa. Ananiambia shuka njoo huku Manzese tuje tuondoke wote, mimi niko hapa Manzese. Tukabidi nishuke, nikaja kuja na kuja kidogo kidogo, nikafika darajani nikampigia simu, nikamwambia mimi niko hapa darajani, njoo hapa, nikuta darajani. Nikamwambia haya. Nikasema darajani pale, mara ndo akaja wote shangazi na kaka na wewe msafiri. Tulipokuja hapo tukapanda daladala tukaondoka. Hajaniambia kitu chochote. Na mimi nikawa najua tu labda ndo akazidiwa. Kaja mpaka hapa, nikaja kujulia hapa hapa. Anakuwa na matatizo hapa, huwa na nani, ana mapepo. Hapo akimwanzaga mapepo anaombewa, anaombewa anatulia. Sasa nilipoambiwa kazidiwa nikasema labda mapepo yake tena yamemwanza.
Baada ya kuzungumza na mama mzazi, tukazungumza pia na mjumbe wa serikali ya mtaa wa Majengo kata ya Goba, Zabron Manyama, naye alisema,
Nilipofika kwenye tukio kwa kweli nilikuta kila hatua imeshaanza kufanywa. Mwili wa marehemu ulikuwa tayari umeshashushwa kutoka kwenye kamba au kwenye kitanzi, na hivyo niliweza kushughulika kwa maana ya kwamba kutoa taarifa kwanza polisi, lakini pia kufanya process za kupeleka mwili wa marehemu kule hospitali Mwananyamala.
Tukamtafuta kamanda wa polisi Kinondoni ACP Musa Taibu, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupatikana mara moja kuzungumzia kifo cha binti huyo ambaye alisafirishwa juzi kuelekea Maseyu mkoani Morogoro kwa mazishi zaidi. Kampuni ya Global Publishers inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wa binti Maria. Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Tutaendelea kukujuza kama kulikuwa kuna shahidi yoyote aliyoshuhudia tukio hilo Maria alipokuwa akijinyonga. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, bila kusahau tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Judith Mlale, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi kama India, China, Malaysia, Canada, Australia, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika fani za afya, uhandisi, biashara, uchumi na sheria na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.